Karibu katika taarifa ya habari. Zaidi ya wanafunzi 40,000 wa shule za msingi wilayani Sengerema mkoani Mwanza wanalazimika kujifunza wakiwa wamekaa chini kutokana na uhaba wa madawati 13,600 unaoikabili wilaya hiyo. Uhaba huo wa madawati umebainishwa na afisa elimu msingi wa halmashauri ya wilaya hiyo Oscar Kapinga wakati wa hafla ya makabidhiano ya madawati 40 yaliyotolewa na diwani wa kata ya Mwabaluhi Alex Kiganga kwa ajili ya shule mbili wilayani humo. Mwandishi wetu Amicus Butunga ana ripoti yenye ufafanuzi zaidi.
Kata ya Mwabaruhi mjini Sengerema mkoani Mwanza yenye shule mbili za msingi za Mwabaruhi na Baratogwa inakabiliwa na uhaba wa madawati 671 na hivyo kusababisha zaidi ya wanafunzi 2,000 kulazimika kujifunza wakiwa wamekaa chini. Tatizo hilo linaloathiri utoaji wa taaluma katika shule hizo limemgusa diwani wa kata hiyo Alex Kiganga ambaye ameipatia kila shule madawati 20 ili kupunguza uhaba uliopo.
Hili ni kukabidhi madawati haya 40 na 20 nitaacha hapa na 20 nitapeleka Baratogwa. Hiyo ni imewiwa kulifanya hili kwa ajili ya kushirikiana na wananchi wetu tuweze kupata maendeleo na watoto wetu waweze kupata mahali pa kuketi.
Licha ya kutolewa kwa madawati hayo, baadhi ya wanafunzi na walimu wa shule za msingi Mwabaruhi na Baratogwa wanapaza sauti zao.
Nawaomba wazazi, wanajamii, mtuwezeshe tena kwa sababu kuna upungufu mwingi sana. Yaani tunateseka sana, madarasa ndio hivyo wanakaa nje, madawati hamna.
Hali ya ufaulu uliokuwepo hapo awali ulikuwepo ni wa kawaida sana, uliotokana na uhaba wa madawati. Madawati yanapokuwa machache kidogo yanapelekea hali ya wanafunzi kutofanya vizuri sana darasani.
Kadi muda uliotolewa na Rais John Magufuli wa kumaliza tatizo la madawati ifikapo Juni 30 mwaka huu unavyoyoyoma, ndivyo uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Sengerema unavyozidi kuweka mikakati ya kumaliza uhaba wa zaidi ya madawati 13,000.
Halmashauri ya wilaya ya Sengerema ina upungufu takriban madawati 13,600. Naamini kabisa kwamba watu wengine wenye nia njema halmashauri hii wakiendelea kusaidiana na serikali kutoa misaada hii, tatizo la madawati kwenye wilaya ya Sengerema litakuwa historia.
Lakini na sisi halmashauri hatujakaa kimya, kila linalowezekana kuhakikisha kwamba ifikapo tarehe 30 mwezi wa 6 kama lilivyo agizo la Mheshimiwa Rais, tuwe tumemaliza tatizo la madawati katika wilaya yetu.
Ameku.